Kuvaa kwako tu kumekuwa majaribu ya yule mtu mwingine, sababu shetani anakutumia na ndiye anaenda kwa mfuko wa sadaka, leta mchango, mwenye ameshika 200 anafika kwa kikapu, anainama hivi, baika yote na Yeriko inaangalia watu kule. Na kuna vitu tu shetani amewekaweka, amewekaweka huku, amewekaweka huku, amempakapaka huyo. Mnaongea anakufanyia hivi. E Bwana asifiwe, ibada imekuwaje? Hey. Ibada mzee alipuliza. Ana swing swing kwa kifua, hiyo inatoka kidogo, unaanza kuona ya mahali imeanzia. So unakuta mnaongea na mtu yako tu hapo, unakaa hapo, umekaa, unajua kabisa kanguo kako utakapoketi katakuwa kafupi, paja nzima 3/4 itakuwa nje, kakuota ndio katakuwa, maana kanguo kataenda. Lakini wale wandugu wako hapo, hata we hujui kama unaharibu macho yao. Wewe ndio unawahubiria hapo na mapaja zako, unaangalia hii nguo ni ya kuvaa muokovu au malaya. Wacha hizi zenu mnavaa vaa, mnavaa mnatoboa mwanya hapa, mwanya mwenyewe sijui unapumulia hapa. Nguo imeshonwa vizuri, lakini mwanya unawekwa hapa tena kubwa kabisa dirisha, na we umevaa na unasikia uko sawa, na we ndio ulitoa design, na we ndio ulienda ukanunua. Hii ujinga inafanyika, watu wanaenda kanisani huko ndio wameweka dates za kukutana, wanatoka hapo wanapapasana papasana, wanashikana shikana, hey, na umebeba na asikii kushtuka, hey, na ulipewa na ni watu wako na ati wameokoka. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Hizo vitu hapo hawakutoka kanisani, wametoka kwa chama. There is no way msichana wa kuokoka hajaolewa anaweza akafungua fungua kifua yake mbele ya watu, wanaume waguzaguze yeye. Anavaa nguo na michoro ya kuattract macho, anahakikisha imetokea, na anaongeza na kutembea, anatembea akifanya hivi, ati kujilegeza. Mwanaume ambaye ako hapa anaangalia, nyute zinaanza kumtoka, anaangalia mara ya kwanza, mara ya pili, anaamua huyu nitampigia mbinja huyu. Nguo ya kulala ni ya kulala na nguo ya kutoka nje ni ya kutoka nje. Lazima uangalie unakwenda kwa Mungu wako. Kuna maandiko sio ya msomi, watu wa kuokoka mahali mlipo. Hii ujumbe inaenda mbali, isaidie kila mtu. Atishonea Haruni mavazi kwa ajili ya urembo na utukufu kwa Mungu.